Profesa, wahadhiri, maafisa uendeshaji, wazazi na walezi wa wanafunzi, wanajumuiya ya Chuo Kikuu Ardhi, serikali ya wanafunzi ARUSO, wahitimu, ARU alumni, mabibi na mabwana, habari za asubuhi. Nashukuru sana. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kufika hapa na kujumuika kwa nia ya kuadhimisha mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu Ardhi. Siku hii ni njema si tu kwa wahitimu bali pia kwa wazazi, walezi, ndugu, marafiki, wahadhiri na wanajumuiya nzima ya Chuo Kikuu Ardhi. Kwa mara nyingine tena tutashuhudia leo wahitimu wa mwaka 24-25 wakitunukiwa shahada katika fani mbalimbali zinazotolewa na Chuo Kikuu Ardhi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, nianze kwa kutumia nafasi hii kukushukuru na kukukaribisha rasmi wewe Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Mohamed Chande Othman, Mkuu wa Chuo, kwa kutenga muda na kuja kutunuku shahada mbalimbali za Chuo Kikuu Ardhi, pamoja na ukweli kwamba uko kwenye majukumu mbalimbali ya kitaifa. Napenda pia kuwakaribisha wahitimu wote, wageni waalikwa kutoka taasisi na mashirika mbalimbali ya umma na binafsi, wazazi, walezi, waandishi wa habari na washereheshaji wengine katika sherehe za mahafali ya 19 ya Chuo Kikuu Ardhi. Karibuni sana. Baada ya kukukaribisha, naomba kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwako kwa kutuongoza vema kama mkuu wa chuo kwa lengo la kuleta maendeleo ya chuo chetu na chuo kama taasisi ya umma kuweza kuchangia maendeleo ya wananchi wa taifa letu. Kama mkuu wa chuo hiki, umeendelea kuwa kiongozi unayejali maslahi ya chuo wakati wote, kutoa ushauri na maelekezo kwa viongozi wa chuo, pamoja na juhudi zako katika kutekeleza masuala muhimu na ya msingi vimekuwa faraja kubwa kwa chuo chetu. Sisi viongozi tunaofanya kazi nawe na jumuiya nzima ya chuo tunashukuru sana na kukuombea afya njema ili uendelee kuwa msingi imara wa chuo kuweza kuvuna hekima na uzoefu wako wa muda mrefu katika kulitumikia taifa hili. Aidha, nachukua nafasi hii kutoa pongezi kwa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuanzisha mradi wa elimu ya juu ya mageuzi ya uchumi ambao unalenga kuchangia kuleta mabadiliko makubwa katika uboreshaji wa elimu ya juu ili kuhimili ushindani katika sekta mbalimbali hapa nchini. Chuo chetu ni miongoni mwa taasisi 22 za elimu ya juu ya umma zinazonufaika na mradi huu ambao unaleta matumaini mapya na makubwa kwa mustakabali wa maendeleo ya elimu ya juu hapa nchini. Kipekee napenda kushukuru uongozi na watendaji wote wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa ushirikiano wao wanaotoa pale chuo kinapohitaji ushauri. Viongozi wa wizara wamekuwa msaada mkubwa kuhakikisha kwamba chuo hiki kinatekeleza majukumu yake vizuri na kwa ufanisi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda sasa kuelekeza risala yangu katika kuelezea hatua muhimu ambazo chuo kimeweka katika suala la taaluma. Chuo Kikuu Ardhi ni taasisi ya elimu ya juu ambayo inatoa mafunzo kwa kufuata dhana ya kujumuisha mafunzo ya nadharia na vitendo. Dhana hii imewafanya wanafunzi wanaohitimu kutoka chuo chetu kuondoka na ujuzi stahiki unaotakiwa kwenye soko la ajira na hivyo kuwa tayari kuajiriwa ama kujiajiri.
Miongoni mwenu leo nadhani kuna mashuhuda ambao kwa njia moja au nyingine wamenufaika na utaalamu wa wahitimu wa chuo chetu. Maendeleo ya chuo chetu yanachangiwa kwa kiasi kikubwa na ufanisi na juhudi za watumishi wake wote. Mafanikio haya hayaji kwa kutegemea upande mmoja wa walimu tu, bali watumishi wa kada zote. Napenda kutoa pongezi kwa watumishi wote wa Chuo Kikuu Ardhi kwa kufanya kazi nzuri ya kuwasaidia viongozi wetu wa chuo kuweza kufikia malengo chanya, hasa katika utoaji wa elimu bora kwa wanafunzi. Wahitimu wetu ni mashuhuda wazuri kwa huduma bora na nzuri walioipokea wakati wa masomo yao. Tunawashukuru wote na kuwapongeza pia na kuwaomba wote muendelee na juhudi hizo za kuwahudumia wateja wetu ambao ni wanafunzi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chuo kimekuwa kinazingatia kwa usahihi miongozo mbalimbali inayotolewa na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na miongozo inayotolewa na Baraza la Chuo chini ya uongozi wangu. Miongozo hiyo imekuwa dira imara katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali kwa viongozi wote. Pongezi nyingi nazitoa kwa uongozi mzima wa chuo chini ya Profesa Evaristo Liwa, makamu mkuu wa chuo, na wasaidizi wake Profesa John Lupala, naibu makamu mkuu wa chuo, taaluma, utafiti na ushauri, na Profesa Ali Namangaya, naibu makamu mkuu wa chuo, mipango, fedha na utawala. Viongozi hawa wameendelea kusimamia na kuongoza chuo katika misingi imara ambayo imewezesha kuwa na matokeo chanya ya maendeleo ya chuo hiki. Pamoja na viongozi hawa, maendeleo ya chuo yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na mshikamano na ushirikiano mkubwa uliopo kati ya wahadhiri na watumishi wa kada zote. Nawapongeza wahadhiri na watumishi wote kwa mshikamano na ushirikiano uliopo baina yenu na ushiriki wenu katika utekelezaji wa masuala mbalimbali kwa manufaa ya chuo. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda pia kuchukua fursa hii kukuhakikishia kuwa tuna misingi imara ya kutuwezesha kupiga hatua kubwa zaidi. Sisi sote kwa umoja wetu tuna imani kuwa tutaendelea kushirikiana kwa pamoja ili kuendelea kutekeleza majukumu yetu ambayo kwa kiasi kikubwa ndiyo yametuwezesha kukutana hapa leo kwa ajili ya sherehe hii ya mahafali ya 19 ya wahitimu wetu ambao leo utawatunuku shahada mbalimbali. Chuo Kikuu Ardhi kimepewa mamlaka ya kuanzisha, kusimamia na kuhakikisha utekelezaji wa mipango mbalimbali, kwamba hiyo mipango inafanyika kwa kiwango cha hali ya juu ili kuhakikisha kwamba chuo chetu kinapiga hatua katika ngazi mbalimbali za maendeleo. Baraza la Chuo Kikuu Ardhi ambalo ninaliongoza ni mojawapo ya nguzo muhimu ya chuo kikuu inayosimamia mipango hiyo na kuhakikisha kuwa tunawajibika ipasavyo katika kuongeza chachu ya maendeleo hasa katika maeneo ambayo chuo ni bobezi. Katika utekelezaji wa majukumu yetu ya kila siku, chuo kimehakikisha kinatekeleza mipango ya malengo ya kitaifa ikiwemo utekelezaji wa mipango ya kitaifa kulingana na Dira ya Maendeleo ya Tanzania ya mwaka 2050 na mpango wa tatu wa taifa wa maendeleo wa miaka 5 ambao kwa sasa utaishia mwaka 2025-2026. Sambamba na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo na mipango mingine ya kitaifa, Baraza la Chuo limetoa maamuzi mbalimbali ya kisera na kiutekelezaji pamoja na kuhuisha miongozo na sera zinazotumika na chuo kwa sasa.
Baadhi ya nyaraka ambazo tayari baraza limeidhinisha kutoka mahafali ya mwisho tuliyokutana mwaka jana hadi leo ni pamoja na kuwa na rasimu ya sera ya jinsia ya ARU iliyorekebishwa, kuwa na rasimu ya mawasiliano na masoko iliyorekebishwa, kufanya mapitio ya kanuni ya mitihani ya jumla ya vyuo vikuu kuhusu mfumo wa upangaji wa wanafunzi wa shahada ya kwanza, Review of General University Examination Regulation on the Undergraduate Studies Grading System. Pia tumefanya mapitio ya kanuni ya mitihani ya jumla ya shahada ya kwanza kwa idadi ya juu zaidi ya kozi zinazoruhusiwa kurudiwa, Review of Undergraduate General Examination Regulation on maximum number of allowable carryover courses. Vile vile tulifanikiwa kufanya marejeo ya bajeti ya chuo kikuu kwa mwaka 2025/26. Tuliandaa mpango kazi wa mwaka wa utekelezaji wa mpango mkakati wa chuo kikuu kwa mwaka 25/26. Vile vile tuliandaa mpango wa mwaka wa manunuzi kwa chuo. Baraza pia lilitoa mapendekezo ya kamati za usimamizi wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Iliandaliwa pia taarifa ya mkaguzi wa ndani wa mahesabu. Palikuwa pia na mpango kazi wa mwaka wa ukaguzi wa ndani wa vihatarishi. Katika kipindi hicho tulifanikiwa pia kuandaa almanaki ya chuo kikuu kwa mwaka wa masomo 25/26. Tuliweza pia kutoa ripoti za kitaasisi za kujitathmini kwa ithibati ya Chuo Kikuu Ardhi kampasi ya Mwanza na kituo cha Dodoma. Pia tulifanya mpango wa biashara ya ithibati ya Chuo Kikuu Ardhi kampasi ya Mwanza, Business Plan for Accreditation of Ardhi University Mwanza Campus. Tuliandaa pia taarifa za kitaasisi za kujitathmini kwa kituo cha Dodoma, Institutional Self Assessment Report for Dodoma Center. Tuliandaa mipango ya biashara na ithibati ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Business Plans for Accreditation of Ardhi University Dodoma Center. Pia katika kipindi hiki tulifanikiwa kuandaa pendekezo la kuanzishwa kwa kituo cha Sino Tanzanian Technology Exchange Center katika Chuo Kikuu cha Ardhi hapa. Vile vile tuna ripoti ya mapato na matumizi ya chuo kikuu kwa kipindi kilichoishia mwezi Juni mwaka 2025, na vile vile kuna taarifa ya fedha kwa kipindi kilichoishia Juni mwaka 2025. Mbali ya nyaraka hizo zilizoidhinishwa, baraza limeidhinisha pia nyaraka mbalimbali za kiutendaji kazi kwa mwaka 2025/26 kama ifuatavyo. Tuliandaa mapendekezo ya bajeti ya chuo kwa mwaka 25/26. Tulitoa ripoti ya tathmini ya kampuni ya ARU inayoitwa ABEC. Tulifanya uteuzi wa wajumbe wa baraza kwenye kamati mbalimbali za baraza la chuo. Tulitoa ripoti ya kitaasisi ya kujitathmini kwa kuidhinishwa tena kwa Chuo Kikuu Ardhi, Institutional Self-Assessment Report for Re-Accreditation of Ardhi University. Vile vile tuliandaa mipango ya rasilimali watu inayopendekezwa kwa Chuo Kikuu cha Ardhi hadi kufikia mwaka 28/29. Kulikuwa na mkataba wa kamati ya ukaguzi na mipango kazi wa kamati ya ukaguzi, lakini vile vile tulishughulikia pendekezo kutoka ARUSO kuongeza ada ya umoja wa wanafunzi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali ya nyaraka hizo ambazo tayari zimeidhinishwa na baraza la chuo, tumeendelea Hili na kupitia rasimu za nyaraka nyingine ambazo zipo katika hatua za mapito kabla ya kuidhinishwa. Nyaraka hizo ni pamoja na mpango mkakati wa chuo wa teknolojia ya habari na mawasiliano kwa kipindi cha mwaka 2025-26 hadi mwaka 29-30. Vile vile tumekuwa na pendekezo la kuanzisha kitengo kitakachoratibu ubunifu na utangamano na jamii na utoaji wa huduma kwa umma. Vile vile tumetoa taarifa ya mapato na matumizi ya chuo kwa kipindi cha Julai hadi Septemba 2025. Mheshimiwa mgeni rasmi, hayo ni baadhi tu ya maamuzi machache ambayo baraza imeidhinisha kwa kipindi cha mwaka 2025. Ni imani ya Baraza la Chuo Kikuu Ardhi kuwa utekelezaji wa mapitio ya sera na mipango hiyo utasaidia katika kuboresha utendaji kazi na uendeshaji wa shughuli za chuo na kuleta manufaa kwa taifa letu kwa ujumla. Nimalizie kwa mara nyingine niwashukuru wote kwa kuhudhuria mahafali haya. Nikushukuru wewe mkuu wa chuo, nawashukuru wageni waalikwa wote, nawashukuru wazazi, walezi pamoja na jumuiya nzima ya chuo. Nawashukuru wahadhiri wetu wote, ninyi ndiyo msingi mkubwa wa mafanikio tunayoyashuhudia leo. Nawashukuru sana na kuwaomba kabisa muendelee kusimamia wanafunzi wanaobaki na wale watakaojiunga na chuo hiki katika siku zijazo. Kwa wahitimu wetu leo, ninawatakia kila la heri katika maisha yenu mapya. Ni imani yetu kuwa elimu mlioipata itawawezesha kuanzisha na kuendesha maisha baada ya chuo. Tunaomba mkawe mabalozi wazuri wa kulitangaza jina zuri la Ardhi University. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Sijaona wajumbe wa Baraza la Chuo Kikuu Ardhi na wajumbe wa kamati ya ukaguzi, viongozi wa serikali, wakuu wa mashirika ya umma na wakuu wa taasisi za elimu ya juu, na naomba niwatambue hawa waliopo. Anawakilishwa na Mhasibu Mkuu wa Serikali, Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira, Kamanda wa Polisi Kanda Maalum Dar es Salaam, Chuo Kikuu wa Chuo Taasisi ya Teknolojia yani DIT, mkuu wa chuo cha mama, na kipekee salamu zetu zimfikie Mheshimiwa Profesa Adolf Mkenda, mbunge na waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa kuteuliwa tena kuwa waziri wa wizara hii. Aidha, kwa muktadha huo huo, napenda kuwapongeza Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir, mbunge, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri wa elimu. Nampongeza pia Profesa Caroline Nombo kuwa katibu mkuu, Profesa Daniel Mushi naibu katibu mkuu sayansi, Dr. Hussein Mohamed Omar naibu katibu mkuu elimu. Natoa pongezi na shukurani kwao kwa ushirikiano wanaoendelea kutoa kwa uongozi wa Chuo Kikuu Ardhi, bila kuwasahau wakurugenzi wa idara na wakuu wa vitengo mbalimbali vya wizara. Tunawashukuru kwa ushirikiano wa dhati mnaotupatia. Tunasema asanteni sana. Jumuiya ya Chuo Kikuu Ardhi inaahidi kuendelea kutoa ushirikiano kwa viongozi wote ili kuhakikisha taifa letu linafikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuhakikisha kuwa na uchumi imara na jumuishi na shindani, ongezeko la uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, uhifadhi wa mazingira na ustahimilivu dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na lengo la kiuchumi kufikia dola trilioni 1. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya wanajumuiya wa Chuo Kikuu Ardhi, napenda kukupongeza wewe binafsi kwa kuteuliwa na kuaminiwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mwenyekiti wa Tume ya Uchunguzi wa Matukio ya Uhalifu wa Amani wakati na baada ya uchaguzi.
Pamoja na jukumu hilo kubwa na majukumu mengineyo ulionayo, bado umeweza kutenga muda na kuja kujumuika nasi katika sherehe za mahafali ya 19 ya chuo chetu. Tunakushukuru na kukupongeza sana. Katika mahafali haya ya leo utawatunuku wahitimu waliofuzu masomo yao katika fani mbalimbali katika ngazi ya shahada za awali, umahiri na uzamivu kwa mwaka wa masomo 2024-2025. Pia nitumie fursa hii kukushukuru na kukupongeza tena Mkuu wa Chuo Kikuu Ardhi Mheshimiwa Mohamed Chande Othman, Jaji Mkuu Mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu Ardhi Mheshimiwa Balozi Salome Thaddeus Yona kwa kutuongoza katika kusimamia utekelezaji wa majukumu ya chuo kwa ufanisi. Pia niwapongeze maprofesa, wahadhiri, watumishi wote wa Chuo Kikuu Ardhi. Naomba mfahamu kuwa nyie wote kwa pamoja ni nguzo ya chuo, hasa katika utekelezaji wa programu mbalimbali zinazolenga kufikia dira na dhima ya chuo, yaani utoaji wa elimu, utafiti na ushauri. Nawashukuru sana kwa utendaji wenu katika kuwahudumia wanafunzi wetu wanaohitimu hii leo. Niwaombe muendelee kufanya kazi kwa bidii, ushirikiano, ubunifu pamoja na kuongeza juhudi ili kuendelea kuliletea chuo chetu jina zuri mbele ya uso wa taifa na kimataifa. Asante kwa kuwafikisha wahitimu wetu siku hii ya leo ambapo watatunukiwa shahada mbalimbali. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo na wageni wote, tunawakaribisha rasmi katika mahafali haya ya 19 ya Chuo Kikuu Ardhi. Ni siku ya furaha kwetu Jumuiya ya Chuo Kikuu Ardhi, hasa kwa wahitimu ambao leo watatunukiwa shahada zao. Tunawashukuru katika kufikia sherehe hii na tunategemea kwa siku zenye furaha kwao. Katika mahafali haya ya 19 Chuo Kikuu Ardhi, wanafunzi 1581 watatunukiwa shahada mbalimbali katika makundi yafuatayo: shahada za awali 1471, shahada za umahiri wanafunzi 72, shahada za uzamivu wanafunzi 18. Idadi ya wahitimu wa mwaka huu ni ongezeko la wanafunzi 305 ambalo ni asilimia 8 ukilinganisha na wanafunzi waliohitimu mwaka uliopita. Ongezo hili linajumuisha ongezeko la wahitimu 7 kwa shahada za uzamivu na wahitimu 118 kwa shahada za awali. Kati ya wanafunzi hao wanaohitimu siku ya leo, idadi ya wanafunzi wa kiume ni 710 sawa na asilimia 49 na wa kike ni 743 sawa na asilimia 51. Idadi hii inaonyesha ongezeko la wahitimu wa kike ukilinganishwa na mwaka uliopita. Ni matumaini ya serikali na kila mzazi au mlezi kuwa vijana wetu wanaohitimu leo wamemaliza masomo katika nyanja mbalimbali wakiwa wamepata maarifa watakayotumia katika ujenzi wa taifa letu. Pongezi zetu ziwafikie wahitimu wote kwa hatua hii muhimu katika maisha yenu ya kuhitimu masomo. Ni jambo la furaha kuona mmemaliza ngazi mojawapo ya maisha ya kuhitimu na kuruhusu ngazi nyingine ya maisha kuanza. Safari ya elimu haikuwa rahisi kwenu, tunalifahamu hilo, lakini kwa sababu wote mlikuwa na nia ya kujifunza, mliamua kupambania elimu. Mmeweza kumaliza safari hiyo salama na sisi sote tumejawa na furaha kwa ajili yenu. Mahafali haya ya 19 ni ishara ya mafanikio ya wahitimu wetu kwa kuwa watiifu, wavumilivu na wasikivu, pamoja na kuwa ni juhudi katika kutafuta maarifa na ujuzi kwa kipindi chote cha masomo. Wengi wetu tunafahamu safari ya kujifunza na mazingira ya vyuo yana changamoto na fursa ambazo huwajenga kiakili na kifikra, na mnapoondoka kwenye mazingira haya mtakwenda kwenye jamii ambayo itakuwa inawaangalia kwa jicho la matumaini na kuleta mabadiliko chanya katika jamii hizo. Wahitimu mnapoondoka, tunaomba muendelee kuwa mabalozi wazuri wa Chuo Kikuu Ardhi na kuendelea kutangaza mazuri yetu bila kusahau kauli mbiu yetu ambayo ni weledi na ustawi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, kwa upande wa udahili wa wanafunzi, napenda kuifahamisha hadhara hii kuwa kwa mwaka wa masomo 2024-2025 Chuo Kikuu Ardhi kilidahili jumla ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza 2430, wa digrii za awali wanafunzi 2279 ambao wanafunzi wa kike ni 1051 na wa kiume ni 1228, na kwa shahada za juu ni wanafunzi 151, wa kike wakiwa 47 na wa kiume 104.
Udahili huu ni ongezeko la asilimia 10 ukilinganisha na idadi ya mwaka wa masomo uliopita. Ongezeko hili kwa kusema kweli sio kubwa ukilinganisha na malengo yetu, na tunaahidi kuendelea kushirikiana na wadau mbalimbali ili kuweza kufanikisha malengo yetu ya muda mfupi na muda mrefu. Lengo la chuo ni kuongeza udahili wa wanafunzi kutoka 6330 wa sasa hadi kufikia takriban 14,000 kwa mwaka 2029. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, napenda nizungumzie kwa kifupi masuala ya maboresho na upanuzi wa miundombinu ya chuo chetu. Ili chuo kiweze kuwa na idadi kubwa ya wanafunzi, hatuna budi kuongeza na kupanua uboreshaji wa miundombinu iliyopo ili kukidhi mahitaji ya sasa na ya baadaye kulingana na mipango tuliyojiwekea. Kama ambavyo tuliripoti awali, management ya Chuo Kikuu Ardhi kwa namna ya kipekee tunamshukuru sana Rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa kutuwezesha kupata shilingi bilioni 67.7 kupitia mradi unaofadhiliwa na Benki ya Dunia unaojulikana kwa jina la Elimu ya Juu kwa Mabadiliko ya Kiuchumi, Higher Education for Economic Transformation au HEET. Huu ni mradi mkubwa kwetu Chuo Kikuu Ardhi na kuwa unaboresha miundombinu ambayo tumekuwa tukihitaji kwa ajili ya kupanuka hususan katika miundombinu na kuongeza programu mpya za wanafunzi na udahili wa wanafunzi kutoa wahitimu bora wanaokidhi soko la ushindani na kujiajiri. Majenzi, kufunga samani.